Mashabiki wa Young Africans, Fumau Mshairi tunazungumza naye hapa kuelekea Supu Day. Pengine kuna shairi mahusus maalum kabisa la Supu Day, lakini pia kuwakaribisha watani zake mashabiki wa Simba pale Jangwani hapo kesho kwenye Supu Day. Lakini Fumau bana, siku hizi amekuwa mjanja mjanja, mkorofi, mtundu. Vipi tena ndugu yangu, watu washasahau
Wamesahau wao, lakini mimi ndo furaha yangu kusema ukweli. Tangu juzi, yani tangu mechi ya Yanga sijala. Na sijala.
Tangu mechi ya Yanga. Tuhesabu mechi ilikuwa lini? Jumapili Novemba 5, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Leo sijala, ndo nategemea siku ya Jumapili nikanywe supu.
Siku 6.
Sijala kwa sababu ya nini? Asubuhi narudia hii mechi na shiba. Yaani naangalia ya magoli na shiba. Mchana naangalia ya magoli na shiba. Mpaka usiku, usiku wa manane.
Eh?
Usiku wa manane naangalia magoli ya Nzengeli, ya Aziz Ki na Pacome na shiba. Sasa nile ya nini? Ndio maana hapa nasemaga siku zote pirala Yanga ni tiba linaondosha stress. Usipokula unashiba halafu mambo fresh. Goli ngapi?
Hili goli la Azizi la tatu.
Ru. Tutakutana. Kwa hiyo mimi nashiba nikiangalia tu hapa ndi kitumbo kinavimba.
Kwa hiyo unatembea nayo hivi hivi.
Hivi hivi. Na niwaambia hawezi kunipola, hawezi kunifanya chochote. Mimi nishacheza sana karate. Unaanzaje kunipiga kwanza? Nipo strong hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu sitoacha kutembea na magoli mpaka tukutane dabi ijayo. Simu yangu hivi hivi na simu mbili, moja nimeweka ndani.
Kwa hiyo unatembea nayo hii, hakuna anayekugusa.
Nani ananigusa? Nchi ya uhuru, freedom. Bwana. Nchi ina uhuru. Kwa hiyo mimi natembea ninavyotaka, niacheni.
Tulikubaliana jezi, kuweka hala 5, sijui kuplay mechi. Mwisho siku 5 zishaisha.
Bado mimi kwangu mimi bado, labda wengine hao tayari, lakini mimi bado mpaka simu kizima chaji na chaji kwa ajili ya magoli. Na mimi bado, yani hapa bado. Nikiingia msikitini naweka pembeni, nafanya ibada, nikimaliza shwang.
Unarudisha.
Na chuo nishamwambia lecture, bwana utanisamee, mimi siwezi kuingia kwenye kipindi bila hii.
Kwa hiyo inakuwa ipo hivi vina play unasoma.
Hivi hivi mimi nasoma hapa. Labda
Ikiwa unaingia goli unatulia.
natulia naangalia. Hii goli la ngapi? Litazame.
Gani tena hilo?
Litazame.
Lakini Fumau mbona mambo haya, huyo ni Mzize.
Angalia, wewe subiri kwanza tuendelee. Mzize, afu anapiga mpira nani?
Azizi kampa Mzize tena.
Huyo huyo.
Huyo ni nani tuambie?
Nikiangalia tu goli na shiba nikwambia, wewe ni kitambi. Kwa hiyo shughuli hapa kazi wanayo, mimi niseme bado hawajasema na watasema. Sisi wananchi tutaendelea hivi hivi na tutaendelea kuwakera. Na niwaambie mpaka Simba waje kukaa sawa, wananchi sisi tushamwacha pointi 15 juu pale.
15?
15.
Sasa hivi ni 5 tu.
Yaani hapa bado, si bado wameepushiwa hadi mechi ya Azam wamepelekewa mbele. Sasa yote sasa hivi Simba sasa hivi unajipigia tunavyotaka pap. Unajipigia. Yaani ugonjwa wa tano ule virus anamharibu ule Simba mpaka aje kukaa sawa. Ashum dakika 90. Yaani dakika 90. Sasa hesabia siku 90. Yaani dakika 90 alizofungwa mnyama goli 5 kila dakika moja ndo siku moja ya Simba hajaka. Yaani mpaka zimalizike zile siku 90 Simba ndo anakaa vizuri. Sasa kwenye hizo siku 90 wamecheza mechi ngapi?
Ni miezi mingapi hapo? Mitatu hivi.
Miezi hiyo yote Simba hajakaa sawa mpaka aje kukaa sawa. Siku hizi ziishe ndio ile virus anakufa. Kwa Simba mpaka sasa tushachukua. Mimi inawezekana tukamaliza hii round tukatangaza mabingwa. Raundi ya kwanza ya tumalizi tushatabiriwa mabingwa. Ngapi? Ukuta wa Simba.
Hamna bana, shaisha. Shaisha bana.
Bado bwana na penalty.
Kesho Supu Day. Nataka kusikia siku hii inaimbwaje, shairi lake, wananchi mmejiandaaje?
Mimi niwaambie tu wananchi siku ya Jumapili. Maliza zako trip usikose kuja Jangwani. Tukainywe ile supu tulomfunga mtani. Njoo na chapati 5, nyama zipo za kutosha. Nunua maandazi 5 hata kwa mama Aisha. Supu Jangwani pale ipo. Tunakunywa tu pap pap. Yaani pande la kwanza la nyama, pande la pili la nyama, pande la tatu la nyama, pande la nne la nyama, pande la tano la nyama. Wananchi hao. Alafu tunaangalia kabisa. Mimi nitakuwa naangalia.
Hii sura sio hii. Security njoo. Toa. Unatolewa. Mimi naamini sisi ndio tutapewa pale wa kulinda Yanga wenyewe. Tunaangalia sura ile kia kolo toka. Au kama akitaka wema sawa, tutawapa wenye supu. Na wakinywa supu tu baada ya siku 3, baada ya siku 5 wanabadilika wanakuwa mashabiki wa Yanga. Kolo yoyote akija kwenye supu ya Yanga siku ya Jumapili kesho, akinywa tu supu baada ya siku 5 anabadilika na kwa Yanga. Nawaambia.
Mnaibatiza? Mnaibatiza supu?
Supu tunaibatiza. Mimi nishaiombea dua na dua wazee wanaiombea pale wa Jangwani. Tunawaambia kabisa wakinywa supu yetu, kolo yoyote akajitokeza pale bila kujulikana. Tunamjua shabiki wa Simba afu hajikuta Yanga akanywa ile supu. Shabiki yoyote wa Simba akinywa tu ile supu, baada ya siku 5 anabadilika kuwa shabiki wa Yanga. Nirudishe nyuma kwanza.
Urudishe nyuma tena vipi Fumau?
5 5
Fumau bana, huku mbona umerudisha nyuma?
yao.
Wewe unatakaje kwani?
Basi hapa. Kwa hiyo mimi niwaambie, hii natoa rai, isikilize vizuri. Shabiki yoyote wa Simba, kolo yoyote wa Simba akaja kwenye supu yetu Jumapili kesho, nawaambia hivi, ukinywa tu ile supu baada ya siku 5 unageuka kuwa shabiki wa Yanga. Baada ya siku hizi wewe ndo tumeamua.
Ndicho ambacho mmeamua?
Na mimi wiki yangu sasa hivi ni shei Ijumaa. Jumamosi, Jumapili sitaki. Nimetoka kwenye list kwa sababu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Mimi sasa hivi vitu vyangu 5 5. 5 5. Ndio maana nikitembea sikosi 5,000. Basi.
Mpaka pesa nazo.
Yaani kila kitu vidole ninavyo vitano, kila kitu vitano. Kila kitu kitano. Kwa hiyo hapo wajiandae, shughuli ipo pale pale. Na mimi niseme tu
Ilivyotangazwa kwanza hii Supu Day, mlipokeaje?
aswa wananchi kwanza, nadhani watu walikuwa wanajua kama utani. Hamna, lakini kumbe mzigo ulikuwa kweli.
Kitu kinanyoka.
Watu wakaja kuona matangazo, bwana supu ipo kweli. Supu ipo kweli. Na mimi niseme tunaona nahisi kama ndimu zitakuwa ndogo. Nyumbani tuna mlimao pale. Nitakata malimao yangu matano, chapati zangu 5 nazitia mfuko wa nyuma. 5 nyingine naziweka hapa, 5 nyingine naziweka hapa, 5 nyingine hapa. Mimi nakula niseme uongo. Kwa hiyo bakuli langu mimi nakuja nalo bakuli, sitaki mabakuli ya Yanga pale sijui aletewa, naleta langu mwenyewe.
La kwako unalipeleka nyumbani.
Nimeliprint namba 5 1. Usijizime.
Nani tena?
Sikiza.
Huu ni ukweli mtupu. Mbappe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kindu. Basi. Kwa mimi niwaambie tu.
Kwa nini mnawafanyia hivi lakini?
Hapo bado hajasema. Mimi jana nilikuwa nabishana na mashabiki wa Simba. Oh, sasa tulifungaga 6, nikamwangalia tulifungaga hadi 5. Kumbe shabiki maskini Mungu alifuatilia hata mpira, nikamwambia sawa, umeifunga 5 mimi sikatai. Goli la 3 alishinda nani? Kwenye goli la 3. Sisi tuliwafunga. Nikamwambia mimi najua goli langu la 3 alishinda nani. Hata kama mwaka 2012, wewe goli la 3 alishinda nani la Simba kwenye goli 5? Hivyo hivyo sisi tumewafunga. Sasa kaja kuniambia try again. Kia Mungu kaniambia try again, nikamwambia hamna shughuli hapa, bora ili ukae sawa akili yako aje Jumapili. Mashabiki wa Simba wote mimi nawaalika tena, siwafukuzi waje pale.
Umerudi tena?
Nimerudi tena na huruma, sasa tutaacha mpaka hivi vipi?
Unawaalika.
Waje pale Jangwani pa wanywe ile supu vizuri, wenye saikolojia ambayo imebadilika badilika, kichwa chao hiki kimebadilika badilika ndani ya kile haifanyi kazi, watakaa sawa kupitia wale mbuzi. Eti mbuzi do ng'ombe. Ng'ombe wana virutubisho mbalimbali, wana kila aina. Ng'ombe wa kwanza wa Msonda, ng'ombe wa pili wa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hapo inategemea utapata nyama za nani. Ukipata nyama za ng'ombe wa kwanza kuchinjwa, ujue akili zako zitakuwa kama Msonda. Muda wote ukitembea utakuwa unafanya hivi.
Wanapiga.
Unapiga heda. Ukila ng'ombe wa pili wa Max Nzengeli, unakuwa muda wote unapenya penya, unashinda. Ng'ombe wa tatu hivyo hivyo Aziz Stefani. Watu wengi wanakuzonga afu unapenya penya unapita. Ng'ombe wa nne hivyo, afu ng'ombe wa tano unakuona kaa unatulia hivi, afu unajipigia tu mwenyewe mbele. Kwa hiyo ndio vitu kama hivi. Ng'ombe wanaisha design hiyo.
Ng'ombe wa design hiyo.
Ukionja tu supu yetu
Na kuna ile matembezi ya nini mnasema?
ya hisani.
Matembezi ya hisani. Kwa nini mpite pale Msimbazi?
Njia kuu, na mimi naona njia kuu. Kwa sababu mimi nikienda gerezani siwezi kukosa kupita pale Msimbazi. Chwa, njia kuu. Napita pale pale nikienda zangu gerezani. Alikama ufikishe ujumbe au engineer umfikie, kama inawezekana waitwe maengineer kuanzia sasa hivi, kama yale mabomba ya gesi yanapita chini, basi Yanga wayapitishe yale, alafu kwenye ile supu wapike supu kubwa ipitishwe mwoni papa, afu upitie Msimbazi pale, supu inamwagika tu hivi. Mabomba yale Makubwa makubwa yalikuwa yanapitisha maji ya Dawasco au yanapitisha gesi, basi wapike supu kubwa pale Jangwani, afu anamiminia tu kwenye lile bomba. Kwa hiyo anapita tu pa, anakuja kumwagika pale Msimbazi pa, anataka kuchota atachota pa, atakunywa.
Nyie kwa mnawakaribisha watani.
Sio tunawakaribisha watani waje.
Kesho ni kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hebu niweke goli la kwanza. Kwa hiyo sisi tutakunywa supu kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane. Usiku wa manane.
Asubuhi?
Mpaka usiku wa manane.
Asubuhi?
Mpaka usiku wa manane.
Hamtolala.
Tunalalaje? Ya mimi ikiwezekana nachukua na vipande vyangu kabisa vya kuongea mchuzi cha kesho. Ng'ombe wengi kama hao watano tulomfunga Simba, kuna watano wengine wameahidiwa jumla 10. Wakiangushwa wote pale.
Wananchi mtalala Jangwani.
Yanga raha sana. Ukishindwa kunenepa unajitakia mwenyewe na maradhi yako unajua. Wewe unione sasa hivi.
Tunawahitaji sasa kesho. Tunawahitaji kesho.
Tunawahitaji yani kuwaita Simba au?
Karibia wote.
Wote wakaribie. Wote wakaribie. Mimi niseme tu. Makolo onte karibuni, karibuni munywe supu. Wasisahau tu chapati 5, maandazi 5. Kama unakuja na maandazi mawili toka. Kolo yoyote Simba yote akuja na maandazi mawili, matatu au manne anatoka.
Kwa kama chapati 5.
Vitafunwa vyote viwe vita. Da, mamangu ananipigia. Angejua anafanya interview ya Yanga. Mama utanisamee tu. Vitu kama hivyo. Yanga huyu naye. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Ukija na vitu viwili, maandazi mawili au chapati mbili haturuhusu. Chapati 5, vitano tano, yani 5 tu.
Vitano tano.
Na ikisha wakati tunakwambia una shilingi ngapi hapo utoe jero. Kwamba una jero 500.
500.
Mimi 500 nao wewe. Yani hakikisha una hii. Yani kila kitu tano tano.
Basi washasema sasa.
Basi hawana shughuli, imeishia hapo. Na mimi nawaambia mashabiki wa Simba hawatoboi. Wakiendelea na kikosi hiki dhidi ya ASEC Mimosas, anapigika nje ndani.
Hawatoboi kivipi?
Anapigika nje ndani. Mnyama unayemuona wakienda na ASEC Mimosas kwa staili ile pale wachezaji wajitume, anapigika nje ndani afu ataanza kumtafuta mchawi. Ipo siku mashabiki wenyewe watajihudhuru. Klabu itaachwa peke yake. Klabu ina wapigaji wengi ile. Mimi naongea hadharani, naongea ukweli. Klabu imekuwa kama mafungu ya nyanya. Timu hata ikifanya vibaya umjua kumlaumu, namfuata Mangungu mbona kama sio. Tryagain mbona kama sio, au Boss Mo mbona kama sio. Hujui. Lakini Yanga unaelewa, Engineer Hersi kajenga ule muundo wake wa uongozi kwamba mimi nawakilisha mashabiki, bado tumepata tatizo engineer. Tuna nini hapa? Tuna nini? Tuna nini? Yule ndio rais wa klabu. Huyu mwenyekiti, huyu sijui kafanya nini? Mwenyekiti sijui ana kauli nini? Muundo umekaa vibaya, watu wanajipigia tu. Wachezaji wanavurunda vurunda uwanjani. Wasura kikosi bora, sisi tulifungwa na F kaambiwa sehemu ya mchezo. Hamna. Hii F ndo mteja wenu. Sawa. Kumbe hawajui si wenyewe mteja wetu na yeye mwenyewe Simba kala goli la kwanza. Wakarudisha kwa Nancy. Kipindi cha pili, la tatu, la pili. Watu kimya, tarudisha la tatu. La nne. La tano, shughuli imeisha. Na angekaa vibaya alikuwa na
Nini tena Fumau?
goli kunasikia shangilia huko.
Wapi wanashangilia? Wanashangilia wapi sasa hivi?
Kumbe ni marudio. Nikajua tupo live. Kwa vitu kama hivyo, mimi sitoacha na watakereka. Wakitaka nini wanipige, wanipore simu ndo wachukue. Lakini bila hivyo nitatembea nao vituo vya madaladala, sijui na nini kote na magoli yangu matano. Na leo mimi nimepata surprise, shabiki wa Simba nimemwambia ukweli, hajanilipisha. Bajaji kavaa uso wa Simba, wa Simba.
Bajaji alikuwa shabiki wa Simba.
Hajanilipisha hela. Bwana umeongea fact, wewe shuka tu kaka.
Akamwambia hapana nini.
Kaambia shukrani sana, Mungu akujalie.
Tukutane kesho Supu Day.
Supu deve, paja la kwanza la ng'ombe, paja la pili la ng'ombe, paja la tatu la ng'ombe, paja la nne, la tano. Supu ndimu tu. Pop, pop. Kama naona mchapati wangu. Unajua kuna maisha mengine afu kuna maisha ya kula. Unajua kula napo ibada. Mwenyezi Mungu anasema kulu wa sharabu, kuleni na kunyweni. Tunywe nini? Mimi sinywi pombe, mimi supu tu. Basi shughuli imeisha.
Mtaota. Kwa hiki kinachoendelea mtaziota hizo supu.
Lazima tuote. Na mimi nahakikisha kwa sababu mpaka leo nimetembea na mfuko unajua. Ila Yanga wasinishtukie.
Mfuko gani nini tena?
So wakutia nini? Wakutia supu yangu, wakubakisha nyama zinazobaki nitie humu. Nikaongea mchuzi nyumbani. Na huu siuachi.
Ng'ombe wa dabi.
Na ng'ombe wa dabi huyo. Na huyo tukila, yani kolo yote ataithubutu kula kachanganyikiwa. Yani zile tano zitaendelea kumwathiri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.